Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Kwa upande wakati tayari dakika 3 toka itimie saa 6 kamili za mchana. Kaa tayari kuletewa taarifa ya habari kutoka hapa studio. Taarifa ya habari kutoka Living Water Radio. Msomaji wako mchana huu ni mimi Ana Ruben. Kwanza muktasari wake. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara amewataka askari wa dawati la jinsia wilaya ya Serengeti kufuatilia matukio ya ukatili unaofanywa na wanawake dhidi ya wanaume na wazee. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Umoja wa Ulaya zimeahidi kuimarisha ushirikiano kwa maslahi ya pande zote mbili. Baada ya uamuzi wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wa kutaka tozo za miamala ya simu kuangaliwa upya, CCM imeshauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuangalia namna gani zitafanya mapitio upya ya sera na sheria za kodi ili kuweka vyema jambo hilo. Na katika habari za kimataifa, Nigeria inakabiliwa na wimbi lisilokuwa la kawaida la mizozo ya kiusalama kuanzia utekaji nyara hadi wanamgambo wenye msimamo mkali. Tunaanza na habari za kitaifa. Msomaji wako mchana huu ni mimi Ana Ruben. Mara. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Longinus Tibishibwanu amewataka askari wa dawati la jinsia katika wilaya ya Serengeti mkoani Mara kufuatilia tukio la ukatili unaofanywa na wanawake dhidi ya wanaume na wazee. Katika kikao cha askari polisi katika wilaya ya Serengeti, vikundi vya ulinzi shirikishi na michezo eneo la Mugumu, amesema kumeibuka na matukio ya ukatili dhidi ya makundi hayo kunatakiwa liweze kuangaliwa kwa upya. Milton Peter, mkazi wa Mugumu, amesema kuwa vitendo hivyo kwa sasa vinazidi kushamili katika wilaya hiyo na kuomba suala hilo litazamwe kwa upya kwa kuwa wengi wao wanaona aibu kutoa taarifa. Hata hivyo, baadhi ya vijana wameomba kuwekewa utaratibu mzuri wa namna ya kuendesha ulinzi ili kuepuka migogoro, ikiwemo kuwepo utaratibu wa muda wa kufungua na kufunga baa. Dar es Salaam. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Umoja wa Ulaya zimeahidi kuimarisha ushirikiano kwa maslahi ya pande zote mbili. Haya yamesemwa katika mkutano kati ya Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Joseph Sokoine na Balozi ya Umoja wa Ulaya wakati alipofanya mazungumzo katika ofisi ndogo ya wizara jijini Dar es Salaam. Balozi Sokoine amesema kuwa serikali ya Tanzania imeridhishwa na uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya ambapo umepelekea kuzaa matunda yenye manufaa kwa pande zote mbili, na kuongeza kuwa ameahidi kuendesha na kuendelea kuimarisha uhusiano huo kwa maslahi ya pande zote mbili. Kwa upande wake, balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini amesema kuwa umoja huo utaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Katika tukio jingine, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Joseph Sokoine pia alikutana na kufanya mazungumzo na kaimu balozi wa China hapa nchini katika ofisi ndogo ya wizara hiyo jijini Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine, viongozi hao wawili walijadili masuala mbalimbali ya kuleta maendeleo katika taifa la Tanzania na ushirikiano kwa ujumla. Dodoma. Baada ya uamuzi wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wa kutaka kutazamwa kwa upya swala la tozo za miamala ya simu, CCM imeshauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuangalia namna gani zitafanya mapitio upya ya sera na sheria za kikodi ili kuweka vyema jambo hilo. Akizungumza Julai 19 mwaka huu, Katibu wa Itikadi, Siasa na Uenezi Hamdu Shaka amesema kwa mara nyingine Rais Samia ameridhisha kwa kuangalia hekima na usikivu wake, uzalendo na umakini katika utendaji kazi. Amesema kuwa chama kimekuwa mstari wa mbele katika kuwasimamia viongozi katika ngazi zote ili kuhakikisha kuwa wanatimiza dhamira ya matakwa ya wananchi ambao wanategemea chama chao katika kuwaletea maendeleo.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Living Water Radio. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Abuja. Nigeria inakabiliwa na wimbi lisilokuwa la kawaida la mizozo ya kiusalama kuanzia utekaji nyara hadi wanamgambo wenye msimamo mkali, ambapo imeelezwa kuwa karibu kila pande ya nchi hiyo kumekuwepo na vurugu na uhalifu. Audu Bumara, mchambuzi mwandamizi wa masuala ya usalama, amesema kuwa kiwango cha ukosefu wa usalama kinatishia msingi wa jamii ya nchi hiyo. Wakati Rais Muhammadu Buhari alipochaguliwa mnamo mwaka 2015, aliahidi kulinda uraia, lakini pia kulinda raia kutokana na magaidi na wahalifu. Lakini ikiwa imesalia chini ya miaka miwili tu muhula wake uweze kumalizika, nchi inaendelea kutokuwa na utulivu ikilinganishwa na ilivyokuwa kwa miongo kadhaa. Wengine wanahusisha kuongezeka kwa hali hiyo au ukosefu wa usalama hivi karibuni na kiwango cha umaskini mkubwa kote nchini kimeongezeka. Ukosefu wa ajira kwa vijana kwa sasa ni asilimia 32.5 ya nchi hiyo, na nchi iko katika moja kati ya nyakati mbaya zaidi ya kuporomoka kwa uchumi katika kipindi hiki cha miaka 27 ikilinganishwa. Washington. Marekani na washirika wake wameishutumu China kwa kuendesha kampeni za kimataifa ya upelelezi wa kimtandao. Marekani iliungana na jumuiya ya kujihami ya NATO, Umoja wa Ulaya, Australia, Uingereza, Japani, Canada na New Zealand katika kulaani udukuzi huo ambao waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani amesema kuwa amekuwa akiwekewa tishio kubwa kwa usalama wa kiuchumi na mataifa. Sambamba na hilo, Wizara ya Sheria ya Marekani imewashtaki raia wanne wa China, maafisa watatu wa usalama na mtaalamu mmoja wa udukuzi kwa kuzilenga kampuni, vyuo vikuu na mashirika na serikali nchini Marekani na kwingineko ulimwenguni. Msemaji wa ubalozi wa China nchini Washington ameziita tuhuma hizo dhidi ya China ni kuwa ni za kijinga. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena muktasari wake. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Mara amewataka askari wa dawati la jinsia katika wilaya ya Serengeti kufuatilia matukio ya ukatili unaofanywa na wanawake dhidi ya wanaume na wazee. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Umoja wa Ulaya zimeahidi kuimarisha ushirikiano kwa maslahi ya pande zote mbili. Baada ya uamuzi wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wa kutaka tozo za miamala ya simu kuangaliwa kwa upya, CCM imeshauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuangalia namna gani zitafanya mapitio upya ya sera na sheria za kikodi ili kuweka vyema jambo hilo. Na Nigeria inakabiliwa na wimbi lisilokuwa la kawaida la mizozo ya kiusalama, kuanzia utekaji nyara hadi wanamgambo kupitia kwa wanamgambo wenye msimamo. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari kutoka Living Water Radio. Ungana nasi kwa taarifa mbalimbali kupitia vipindi vyetu ambavyo vimekuwa vikikujia kila siku, muda na wakati mbalimbali. Hii ni Living Water Radio.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.